Eyo, karibu sana katika Beyboy TV. Hapa ni Beyboy TV. Nikushukuru wewe ambao umesubscribe tayari na unaendelea kupata taarifa zetu kama tunavyokuwa tukiziachia kutokea hapa Beyboy TV. Bana, siku zote ukisikia neno xenophobia, ni neno ambalo ni maneno yale kati ya yale maneno mazito. Xenophobia ni kile kitendo cha mtu kumbagua mtu ambaye sio wa nchi yake. Yani let's say unakuwa Tanzania unamuona Mganda unambagua, unamuona Mkenya unambagua, unamuona South Africa unambagua, au unamuona mtu wa USA unambagua. Hicho ndio kitu ambacho kinaitwa xenophobia. Sasa xenophobia imekuwa ikilinganishwa na maneno tofauti tofauti mazito mazito kama racism. Racism unakuwa unambagua mtu kutokana na rangi yake. Maybe wewe ni mweusi unambagua mtu mweupe, au wewe ni mweupe unambagua mtu mweusi and all that. Vile vile maneno mengine mazito na ambayo sio mazuri na yampendezi Mwenyezi Mungu ambayo yanahusiana na ubaguzi ni neno kama genocide. Genocide unakuwa unambagua mtu kutokana na kabila lake. Maybe wewe ni Mwaya unakuja kumbagua Msukuma nini, ndio that. Wewe ni Mtusu unambagua Masai, ndio that. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika jamii yetu, lakini ni maneno ambayo ni mazito, ambayo yani vitendo ambavyo sio vizuri na havimpendezi Mwenyezi Mungu. Sasa ambavyo tumeweza kuona siku mbili tatu neno xenophobia limeweza kujidhihirisha pale Afrika Kusini. Afrika Kusini imekuwa ikiwa na mwendelezo wa vitendo kama hivi sasa, vitendo vya kibaguzi, ubaguzi wa rangi. Sasa imekuja hii xenophobia ambayo wamekuwa wakiwabagua watu kutokana na nchi ambazo wanatokea, yani ambao sio wa South Africa wanawabagua watu wa Nigeria, wanabagua wa Kenya, wanabagua wa Tanzania ambao wako kule South Africa. Wamekuwa wakiharibu viwanda vyao, wakiharibu maduka yao, wakivamia mali zao na kuweza kuharibu vibaya. Na wa South Africa ambao wameulizwa wamesema chanzo cha wenyewe kufanya xenophobia au kufanya hizi attacks, kuwaattack watu ambao sio wa nchi ya South Africa ni kwa sababu wanasema wanakosa ajira ndani ya nchi yao ya South Africa. Wanaona watu kutoka nje wanakuja kufaidika na ule utajiri wa pale South Africa, wanalipwa mshahara mkubwa, wanafanya biashara nzuri, lakini in real sense imekuwa ikionekana kwamba sio sababu ya msingi ya kufanya wenyewe waweze kuwabagua watu wa nchi nyingine, kwa sababu mtu akifanya duka, akitengeneza duka lake, na unaweza ukatengeneza duka lako pembeni ukauza. Kwa hiyo hicho hakijawa kigezo. Sasa baada ya kuwa imetokea xenophobia hapa South Africa, watu wamedhulika, dunia kwa ujumla imesimama, watu kutoka nje na Watanzania wakiwemo, nchi mbalimbali, Waganda, wa Kenya wamekuwa wakipigania ili swala liweze kustop katika mitandao, wakiwa na hashtag tofauti kama no xenophobia, stop xenophobia nini na vitu kama hivyo. Lakini wa Nigeria wameweza kusimama kidete kwa sababu wa Nigeria wameguswa kwa namna moja ama nyingine, na inasemekana hichi kitendo kilivyotokea South Africa kimeweza kuwaathiri sana wa Nigeria, kwa sababu wa Nigeria wamewekeza sana South Africa. Watu maarufu ambao wameweza kusimama kidete kuweza kupigania ile swala, amekuwepo msanii Burna Boy. Burna Boy alisimama na akasema, nina kama miaka 2 sijaenda South Africa na sitaka niende South Africa mpaka rais au kiongozi mkubwa wa South Africa aweze kutoa tamko kuhusiana na hivi vitendo ambavyo vinaendelea. Amesema hataki mazoea tena na rafiki yake ambaye ni AKA, wamekuwa wakifanya wote kazi tofauti tofauti. Wasanii wengi wa Bongo wamecancel kwenda kufanya show South Africa, ikiwemo Lulu Diva. Wameona wakienda kule wanaweza wakabaguliwa. Vile vile msanii Tiwa Savage ameweza kuahirisha tamasha alilokuwa nalo kule South Africa na kusema hawezi kwenda kufanya tamasha katika nchi ambayo wanawabagua Waafrika wenzao. Sasa imeweza kujitokea tena, imeweza kutokea hali ya sintofahamu kule nchini Nigeria baada ya kuona Nigeria wameguswa sana na wenyewe wameona kama walipize ka kisasi hivi, na ubalozi wa South Africa ambao uko Nigeria kule, wa Nigeria wameuvamia na kuweza kuunguza, na baadhi ya wa South Africa wameanza kuchomewa mali zao huko Nigeria. Hili ni swala la kumwomba Mungu, sio swala la kufumbia macho, na Watanzania wote inabidi tusimame kidete kuweza kusimama na hizi hashtag mtandaoni. Sasa watu wenye umaarufu akina Diamond Platnumz, Ali Kiba, Aslay, Maua Sama, watu wenye umaarufu fulani, kwa sababu wanakuwa wana mileage fulani ya kuweza kufika.
Ya kuweza kufikisha posti zao mbali. Ili swala tusilichukulie kiutani, na ukiwa ukisikia swala zito kama hili usilichukulie kiutani, usiombe likukute wewe. Kwa hiyo tusimame kidete tuweze kupigania ndugu zetu walioko South Africa, mataifa tofauti walioko South Africa, na tuweze kuombea pia upande wa Nigeria ambapo sasa xenophobia attacks na zenyewe zimeanza kujitokeza. Tuweze kuwaombea waweze kutulia, Mungu aweze kubless, tuweze kuendelea na love ile ile, watu biashara zao ziendelee, employment watu wazicreate wenyewe ila wasizililie. Na hii hali isije ikajitokeza Tanzania hata siku moja, kwa sababu Tanzania sasa hivi kuna tatizo la kutokuwepo na ajira, lakini uweze ukachukua tatizo la kutokuwepo na ajira nchini ukalichukulia kama tatizo, inatakiwa utafute njia sasa ya kulifumbua bila kumsumbua mtu mwingine. Ukiona hakuna ajira ambazo zimetengenezwa na serikali, tunajaribu sasa kutengeneza ajira zetu sisi wenyewe bila kuweza kumsumbua Mchina sijui atoke Kariakoo, bila kufanya sijui Mpemba arudi wapi, aache duka pale town arudi Zanzibar. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa havimpendezi Mwenyezi Mungu atoe. Usisahau kunisupport kazi yangu kwa kulike, kusubscribe, kushare hizi clips ziweze kuwafikia watu tofauti tofauti. Hivyo.